Mheshimiwa Waziri wa Michezo, Sanaa na Utamaduni, Mheshimiwa Ndumbaro, na amefika hapa airport, tunaona yuko na ambata na kikosi hichi cha kitamaduni akiwemo kina Mrisho Mpoto. Labda mheshimiwa, kwa heshima yako tu tuambie na utusalimie kwamba nini umeweza kuungana na hii swala.
Mimi pamoja na viongozi wa wizara na wasanii tuna safari ya kwenda Uchina, ambako China na Tanzania zinasherehekea miaka 60 ya uhusiano wao. Tumekuwa na uhusiano na China kwa miaka 60 sasa. Kwa hiyo tumekubaliana kusherehekea uhusiano huu kwa staili, sisi kwenda kule na wao watakuja huku. Sasa ajenda kubwa katika miaka 60 tunatafakari mambo mawili. Tunatafakari masuala ya utamaduni pamoja na utalii. Kwa hiyo sasa unaona sisi tunakwenda kwenye ile sekta ya utamaduni, kuonyesha utamaduni wetu tumefanya vipi ndani ya miaka 60. Lakini pia tunaenda kutangaza utalii. Hivi tunavyoongea tayari timu ya utalii yote ikiongozwa na Mheshimiwa Waziri Angellah Kairuki iko tayari China na watatupokea sisi kesho. Kwa hiyo ni shughuli nzuri ya kudumisha mahusiano ya kidiplomasia, mahusiano ya kiutamaduni, mahusiano ya kiutalii kati ya Tanzania na China. Na tuna bahati tumeambatana na wasanii maarufu sana, Mrisho Mpoto maarufu Mjomba na watu wake, kundi lake lote. Lakini pia tuko na Sholo Mwamba, mkali wa Singeli. Tunakwenda kuwafundisha Wachina jinsi ya kucheza Singeli. Lakini pia Wachina wanaenda kujifunza kuchana mistari ya Mpoto. Sasa ndio utamaduni unaenda kukaa vizuri hapo.
Labda mheshimiwa, nyie mnaenda kule lakini nao watakuja huku. Nyie kama kitengo mmewaandalia nini hasa, surprise gani ambazo mtaweza kuwaonesha wao?
Tunategemea wao watakuja mwezi wa 8. Na katika masuala ya utamaduni na utalii, unajua Tanzania hatuna mfano. Kwa hiyo tumeandalia package kubwa sana sana sana. Yaani Mpoto ataenda kuimba Serengeti. Sholo Mwamba ataenda kuchana mistari Ngorongoro. Sasa angalia hiyo combination hiyo. Alafu enda kupigwa taarabu na urojo kule Zanzibar. Wachina watalishwa urojo safari hii. Kwa hiyo tumeandaa jambo zuri kabisa, wakifika watafurahia kuona utamaduni na utalii kwa Tanzania.
Okay, labda kukumalizia tu mheshimiwa, maana kwenye tasnia hii kuna mashabiki wengi. Watu wanaweza kujiuliza kwamba mbona kuna kina Diamond, kuna kina Harmonize, kuna kina Ally Kiba ambao wana a lot of number katika mitandao ya kijamii na wana mashabiki wengi. Kwa nini hamjawatumia wao, mmeamua kumchagua mtu kama Mpoto? Hii kauli hii unaweza ukawaambia nini hasa?
Jibu ni jepesi tu, riziki mantashala. Riziki hii imemdondokea Mpoto na Sholo Mwamba. Riziki nyingine itakwenda kwa wao wengine waliowataja.
Asante sana.
Asante sana.